Kipere changu. Unajua alichokifanya chifu juzi hata sijakielewa.
Kipi?
Yaani chifu ni wa kumpambanisha mwanangu na familia ya kimaskini kama ile. Mtoto wangu mimi anaweza akapigana na familia ya kimaskini kama ile kweli? Chifu anamchukuliaje mwanangu? Au anamuonaje mtoto wangu?
Mamake na Braki. Yaani unavyoniambia hivyo, hata mimi mume wangu tushakorofishana. Tushatibwana, tupo nganganga. Sio kama kakuuzi wewe tu, hata mimi mwenyewe amenikera. Mimi najua kwamba mke wangu Braki kapita bila kupimwa. Leo inakuwaje kunisimamisha yule kijana ambaye mimi simuelewi? Lakini alichonihakikishia mume wangu, hakuna shida, hakuna tatizo. Sasa basi, wala usiwe na wasiwasi juu ya hilo. Kuna kitu cha siri mume wangu kaniambia.
Ni mipango ya aina gani?
Mama Braki, kuna vitu vingine vya siri vya kifamilia.
Sasa Mama Amina, kumbuka tunapanga mipango ya watoto wetu kuoana. Kumbuka hicho ndicho tunachokipanga, kwamba Blaki amuoe Amina. Sasa kama kuna mipango yenu mingine ya asili huko, mimi sitaki kuijua. Mimi ninachoongelea ni juu ya Blaki kumuoa mwanao.
Mama Braki, punguza tempa. Kwani shida ni nini? Mimi mwenyewe lengo langu kwamba Blaki amuoe Amina na Amina aolewe na Blaki. Hakuna tatizo. Na hata hivyo mume wangu ni binadamu, ana mapungufu yake. Ile siku alifanya vile kutokana na majambo tu. Si kana kwamba alifanya vile ndo kwamba yule bwana atafanya nini, atamuoa Amina, si kweli.
Na ikitokea hajamchukua mwanangu,
Sasa inatokeaje kwa mfano? Inatokeaje? Yaani mimi ndo nikubali kwamba binti yangu aolewe na yule kijana? Kijana toka kwenye familia ya maskini, kijana toka kwenye familia dhalili. Haiwezekani.
yani sikia, yani ikitokea mwanao hakuolewa na mtoto wangu, mimi nahisi ndugu yangu sijui siku hiyo itakuwaje. Maana tu yani sitakuelewa kwa kitu chochote yani.
Kwani pressure nini? Mimi ndo nakuhakikishia, mimi ndo mama yake Amina. Kwa hivyo vitu vingine ambavyo vimejitokeza katika mkutano, yani msiwe na wasiwasi. Yani binafsi usiwe na wasiwasi. Kila kitu kimekaa sawa, kila kitu kipo mahala pake, kila kitu kipo kama kilivyopangwa. Shida nini?
Yani nilimshangaa chifu eti ana hebu huyo kijana mwenyewe nimemwona kijana miguu kama nguchilo, kijana haeleweki, eti mwanangu mimi apambane naye kweli?
Si wewe tu ambaye hutaki apambane na mwanao, hata mimi pia binafsi sitaki aingie kwenye familia yangu. Mimi binafsi kama Mama Amina, yule kijana sitaki aingie kwenye familia yangu. Cha kwanza, familia maskini, maskini ya kutupa. Cha pili, hana nguvu. Cha tatu, sio mwanamume shupavu.
Yani sikia Mamina, yule kijana yani sana sana yule mama kamtangazia mwanae kifo.
Kumbe hilo umeliona eh? Na ndio maana kwamba kuna vitu vingine vya asili.
Yani yule mama kamtangazia mwanae kifo kwa sababu gani? Mimi naamini kwa katoto kale kasikokuwa na mbele wala nyuma, hakaeleweki, sura yenyewe hana, yani sura imemkomaa katoto kadogo kama kana miaka 60.
Mama Braki, usimalize maneno.
Acha nimalize ndugu yangu, kwa sababu najiamini kwamba mtoto wangu mimi ni mshindi tu, hawezi kwanza akashindana na mtoto kama yule pale.
Waswahili, Mama Braki, usimalize maneno. Waswahili wanakuambia vipi? Funika kombe, mwana haramu apite. Kwa hivyo vitu vyote mimi kwangu mbona sina wasiwasi? Vimeshaisha, tusubiri tu siku jambo liwekwe basi. Shida nini? Kunywa maji ya kushuke, kama hujaoga chukua maji nenda kaoge mwali. Kila kitu kipo kama kilivyopangwa.
Sawa, mimi ombi langu kubwa ni kwamba mwanangu amuoe mwanao, na Mimi sina mengi ya kuongea, naomba nikuache ili niwahi na majukumu mengine ya mashambani.
Basi sawa, mimi nikutakia kila la heri.
Nashukuru, nashukuru sana.
Karibu kwa kuja. Haya, msalimie mke wangu Black.
Aya, nisalimie chifu.
Haya, karibu tena.
Ah, kiko wapi ndugu yangu? Ulinicheka kwa kunikejeli. Haya, bwana mwenyewe pale kasalenda amenitaka. Unasemaje hiyo? Imekaje? Unasemaje wewe mwenye tabia kule na wachawi?
Kwanza nikushangae. Eti oh, kasema ananitaka.
Unashangaa nini?
Alisema anakutaka, alisimamishwa tu yule. Kwanza yule mimi nahisi kalazimishwa tu na shangazi yake. Sio amri yake. Upo?
Ndio unavyojidanganya.
Mimi ninachokijua Haruna ananipenda na mimi ninampenda. Sasa nikutaarifu. Tabia kwanza ya kuchukua chukua chumba za watu kuache. Upo? Yule mimi Haruna wa kwangu.
Hajamchukua yoyote.
Tena na wewe nyamazi.
Subiri mimi bado sijamalizana naye.
Upo?
Nisikilize wewe mweusi mpendo la chawi. Nisikilize nikwambie kitu wewe binti. Haruna yule atabaki kwa wangu. Yaani tunakufa wote, tunazikwa wote. Wewe sasa ambaye unaforce wewe msichana uliokosa mafunzo nyumbani kwenu kupikia mabwana za watu, katafute mwanaume wako kuwa naye, au kama vipi una huwezi. Mbona Black yupo anakusubiri?
Yaani kwanza naona kama unapiga makelele afu unalopoka.
Eh? Sio makelele.
Yaani wewe hauna cha kuongea.
Nisikize nikwambie.
Kwa sababu gani? Eti wewe unakurupukia bwana. Mimi na yeye anakurupukia bwana watu. Wewe umekimbiwa. Baada ya kukimbiwa unaona bora uje kwa mwanaume wangu mimi ili akustiri au utambemenda mtoto wa watu bibi wewe.
Hapo hapo. Hapo hapo. Hapo hapo nikukumbushe na hisi kichwa chako kibovu hakikumbuki.
Yaani hata kuendana mwendani wewe.
Nikukumbushe. Basi kuze kwenye kikao ulikuwepo. Mimi na wewe bwanako Haruna kunyosha mkono kukuongea nani?
Yaani mimi nahisi nyie wote nywele yenu moja.
Wewe nisikilize, usijizime data wewe, umesikia wewe?
Mwangalie kwanza lemba lake kama mjane wa kawaida.
Nisikilize nikwambie. Wewe sikia. Hapa shoga yangu una pointi una cha msingi kubaliana matokeo.
Mwangalie kwanza mdela wake yule. Yaani nakwambiaje?
Ondoke mshikaji wangu, ondoke yangu.
Kama una kazi katafute mboga uuze.
Wewe niache kwa
Umeelewa
Ondoke
sababu wewe niache.
vizuri eh?
na kijiji mimi na kijua mimi na wajua mimi ondoke nao, achana nao.
Na wewe kitu gani wewe? Hebu wewe mwache kanunge.
Sikiza
Nisikilize nikwambie, umesikia wewe?
Dada, ondoke na wewe.
nikwambie, huyo Black atabaki kwa kwako.
Katafute bwana kuwa naye msichana ulokosa mafunzo wewe.
Ondoke mshikaji wangu, unaelewa mimi.
Muache kwanza. Hauwezi
Toa Haruna.
Ondoke.
kuwa Black wa kwako.
Hakutaki dada.
Ondoke, achana nao.
Kuwezekana
Katafute nyota, hebu nenda huko.
Ondoke, utaweza wewe.
Wewe una force wewe. Hebu angalia kwanza.
Bwana katoa hautaweza.
Hebu mwache.
wewe ungeniacha na mabaruza Yaani nyie mje hata 10, mje hata
Umwache nifanye nini wewe mbwa kama wewe?
Utajaibisha.
10.
Ukumi wapi babu, una mafunzo?
Unakuweza wewe.
Hoja wewe mahakama ingia nenda huko.
Wewe una kitu.
Fala wewe. Mweusi nini? Unapenda wewe au unasemaje? Unasemaje wewe? Cheki bichwa lake ile. Toa Haruna, Haruna kwanza unashamba kwa na Haruna wewe. Nenda huko. Mbwa wewe.
Ehe, baba wewe. Ndio nini? Mnafiki mkubwa kibwengo alokosa haya, mwangalie nywele zake zilivyomsimama, miatu yake basi kama mjali ya watoto. Wewe yani he. Kwa hiyo wewe kusaiti mimi wewe. Kwa hiyo siku ile ile siku ya kikao kilichokujifanya chifu aulize nani mwingine anayetaka mwanae apambane, kilichokusimamisha kitu gani? Una kiranga wewe mwanaume wewe. Kwa hiyo unataka upigana zako hapa, si ndio eh?
Subiri sasa. Shangazi ndo kanishawishi mimi ndo nisimame pale. Ndo shangazi ananishawishi kila kitu. Kwa hiyo maswala hayo nisikilize.
Wewe utaongea nini wewe nikuelewe?
Subiri. Wewe unataka kuniaibisha kwa mshikaji wangu. Sasa ndo nini unachokifanya? Sikiliza. Sawa. Mimi nitafanya mapambano. Sawa. Lakini nahakikisha pambano sitoshinda. Sawa. Wewe ni wa kwangu. Umesikia Rukia?
Sasa ule wako. Yaani ule wako ijudie tena.
Hamna, haiwezi kajirudia. Wewe tena.
Kwa hapo ifanya juu chini upambane wenzangu ushinde. Kujifelisha.
Usijali, usijali.
Tafuta tu namna ya kujifelisha hapo.
Achana naye yule.
Tutaongea vizuri. Usijali. Sasa unaelekea wapi?
Ngoja mimi niondoke zangu bwana.
Hivi wewe unataka nini katika maisha yangu? Kwa hiyo unaona jitihada zako naona zinataka kwenda kunini eh? Kwa sawa, si ndio? Hivi Black, wewe unielewe ni kwamba sikutaki. Unisikie ni kwamba sikupendi. Unataka nifanye nini mpaka wewe unielewe? Naongea na wewe mweusi kama kinda.
Tulia kwanza. Yaani kabla ya yote kwanza niangalie kwanza juu mpaka chini.
Unasemaje?
Mumeo mtarajio kwanza kapendeza jamani.
Wewe. Kauli yako rekebisha Black sitaki. Tena naomba unisikize kwa makini. Sitaki.
Lakini
Jamani, hadi sitaki kuongea tena. La sivyo ukiendelea, lakini nitakuja kukufanya mbwa wewe. Nitakuja kusahau.
Usiongee sana bwana, hana lolote.
Ana kila nyuani ya kombi, si kwa sababu gani?
tulia sister, usiongee kama vile umemeza flash au umemeza CD.
Nitulie nini sasa, nitulie nini? Una haja ya kukaa rafiki yako kwanza.
Wewe kwa nini umtulize? Umtulize wewe kama nani? Wewe kama mtulize.
Kwa wewe unataka
Wewe unepoa kama Mkorea wewe. Black.
sikiza nikwambie kitu kimoja.
Muone sura yako kwanza nyeusi.
Sijui unanisikia? Yaani cha kwanza kwanza chifu anakubali. Cha kwanza. Alafu wewe cha pili, yaani ukitaka utaolewa na mimi Yaani lazima utaolewa na mimi tu.
Sasa nikuulize swali. Akikubali wewe chifu utakayemuoa. Wewe chifu mimi nikubali. Kwa hiyo akikubali chifu ndo nini? Hivyo una kiti mama wewe au chizi mwenzetu wewe?
Sasa sikiza kwanza nataka kukupa.
Nini?
Yule mume wako sio mwenye kibombo mwenye mgumu mambo utafikiri tairi la baskeli yule. Sasa mwambie mimi waga sitaki lawama.
Sasa unaweza kujifananisha naye.
Sijui unaelewa. Sasa yule mume wako atapigwa, na lazima utapigwa. Na wewe lazima utakuwa mke wangu mimi tu.
Hivyo eh.
Yaani wewe jiandae kunibebea kibendi baba.
Ndio nakujidanganya hivyo. Nini wewe? Mtu wako umekufa kwako.
Jiandae kunibebea kibendi.
Wewe nikwambie. Msikie nikwambie wewe mweusi kama kiwi wewe. Wewe mbwa wewe.
Cha kwanza.
Umetafuta kama nikaondoka. Na una tena sitaki Black. Ondoka.
Nisikilize kwanza nikwambie. Cha kwanza.
Ushaambiwa ondoka.
Yaani sielewi chizi huyu jamani.
Cha kwanza nini? Kwani uelewi wewe
Sasa
Au sasa
sasa?
nakwambia hivi, utake utaolewa, usipotake utaolewa, yaani nitakuoa tu.
chizi wewe. Wewe chizi, rafiki yangu, unaonekana mume mwezi mtatu, mwangalie shipu yake. Ni wa nini mimi huyu?
Yaani sina akili nzima.
Yaani mimi ndio na wewe. Mimi bado nikaona na chizi mwenda azimu wewe. Cheki chogo lake lile. Cheki mwangalie alivyo. Mimi namtaka mimi yule mbwa kama yule. Jamani. Tondoke. Tondoke.
Action. Oa mwanangu wewe. Siku ile kwenye kikao wewe mbona hujaonekana, ulikuwa wapi ndugu yetu?
Mwanangu, kusema kweli siku ile mzee alinikataza mwanangu nisiingie.
Da.
Umeona bwana? Ilikuwa hiyo.
Mwanangu ulizingua kishenzi na rafiki yangu manake. Yaani mzee anaadhibiwa pale manake yani da. Mwanangu yani so kweli mwanangu. Ila sema nini mwanangu?
Yeah.
Mwanangu yani da. Yaani mwanangu aibu kifupi yani kwa aibu kweli mwanangu.
Wa mzee wake aliaibika kinoma mwanangu.
Sawa.
Oh, bila kuamini mwanangu, sikubali kushinda, mtetee mzee wako mwanangu.
Unajua nini mwanangu? Hapa unaviona mimi nilikuwa najadili hilo jambo. Sema sasa kinachonishinda ni kitu kimoja, kwamba sina support. Ila mimi mwenyewe natamani katika hilo pambano.
Oh, mimi
Support sisi
Babu.
si tupo babu, si tupo.
hapa ndo support yenyewe.
Support si ndo tupo sisi?
Sawa.
Wanye huyo mwenzenu mnampoteza huyo mjue.
Hakuna bwana, anapoteza vipi?
Wewe tutapoteza kivipi manake?
Kwa mwili gani hapo aende kuingia
Wewe
Ha?
kwenye pambano? Kwa mwili gani hapo aingie kwenye pambano?
Ya mwanangu anatosha kabisa mshikaji huyu.
unamaanisha hawezi au?
Unajua nini wanangu?
Sasa nani pale anataka kupiga wewe?
Sasa atapigana na nani huyo?
Wanangu, kama kweli mnanisupport mimi, umeniona mimi?
Mimi nipo pamoja na wewe.
Hilo pambano mimi naliweza. Alafu naliweza nikalifanya nikashinda.
Oa wewe sikia, oa wewe Milasta,
Kabisa hivyo hivyo.
Oh, babu, oa,
sikiliza, oa.
Wewe unazingua
usimkalishe mwanetu tamaa babu.
Naongea na
Wewe vipi
mwanangu.
Milasta mwanangu.
Sawa?
mwanetu? Sasa si ndo wanetu sasa.
Nisikia, mimi naongea kitu lili, mimi naongea kitu lili. Oa wewe Milasta, oa mwanangu babu, fanya mishe zako. Hilo pambano achana nalo.
Oa, usimsikilize, anakupotosha mwanetu.
Wewe utapambana mwanangu. Na wale hawana kitu, utashinda.
Anakupotosha.
Pambano
Oa nyewe
Umesikia wanangu?
hilo.
mwenzenu unajua
Oa.
Sawa?
mnampoteza huyo.
Lazima ulete heshima kwa mzee.
Umesikia? Ipo hivi.
Oa, unazingua mwanetu.
Kwanza kabisa, cha kwanza mimi nachokitaka yani kinachonyuma zaidi, nilipe kile fedha yote aliyofanywa mzee wangu. Umeona eh?
Ya kabisa kabisa.
Iwezekani mzee wangu akapigwa. Umeona bana? Kitu cha kwanza.
Eh.
Akadhalilika pale.
Kitu cha pili, mimi nataka niweke heshima, yani nionekane kama mimi ni mwamba.
Na ndio manake yasi.
Si unanielewa?
Ndio kinachotakiwa hicho.
Alafu kitu cha tatu wanangu, si unanielewa? Haiwezekani yani wajulikane watu fulani. Yani umesikia? Mimi mwenyewe naweza.
Mimi nakukubali.
Wanangu, niungeni mkono wanangu.
Oa wewe sikia.
Mimi nakuunga mkono ndugu yangu.
Wewe unamwambia nini huyo?
Subiri na mimi nataka nimuelekeze maisha ya
Wewe unamwambia nini?
Utashinda,
kweli.
Sio maisha ya kweli, wewe unazingua
utashinda.
Mimi sina muelekeza maisha ya kweli, mbona
mwanetu.
Wale
nyewe?
Unamwelekeza nini sasa? Wewe unamwelekeza nini sasa?
wachumba tu anashinda jamaa huyu. Sawa?
Wewe anataka
Yaani huyo sasa atapigana na Black au atapigana na nani huyo?
Mimi namkubali huyu. Wote atakiwezekana wote wawili poa tu.
wote.
Huyo oa sikiliza, huyo mfuga rasta tu hiyo, afu hiyo michicha, sikupe jeuri hizo rasta.
Wewe, mimi namkubali, mimi namwamini huyu mtu.
Oa
Wewe umesikia mwanangu?
Huyu
hiyo kwetu
Achana naye huyo
mwamba.
michicha tu babu.
mwanangu. Achana
Huyu mwamba
Umesikia?
naye.
huyu.
Wewe utapigana na nani bwana? Utapigana
Mwanangu wewe
Yaani ipo hivi,
na nani sasa?
usimsikilize,
sikiliza kwanza
Oa,
asikukatishe tamaa huyu.
mwanangu.
msikilize kwanza.
Sawa?
Sikiliza kwanza.
Atapigana na nani bwana huyo
Asikukatishe
Ndio wewe pambano
bwana?
tamaa.
Ah, hawezi kupigana na
nasema babu.
Huyu
Sikiliza kwanza
yoyote bwana.
si mwoga ndo
Oa, unazingua
mwanangu.
maana, huyu ni
huyo.
Ah,
mwoga ndo maana.
Oa,
Ila wewe unashinda
bwana hawezi kupigana.
tutakutoa babu hapa kijiweni babu.
mwanangu. Mimi naamini hivyo.
Oa wewe sikia. Babu kalime michicha afu yenyewe rasta hizo michicha tu pigana nayo. Ah,
Wewe
Oa,
mwanangu mimi
unazingua mwanangu.
Au sio?
nishakataa mwanangu.
Kwanza
Ushakuambia kopa
oa, usije huko babu.
we tushakukataa mwanangu, wewe nenda, tushakukataa mwanangu.
siku hizi unaongea tarabu nyingi au sio? Ah.
Sikiliza.
Wewe unashinda.
Mlango ushangingi au sio?
Sawa?
Achana naye mwanangu.
Yule mwenyewe umesikia kwanza, yule mwenyewe mnamtamani alafu.
Wewe achana naye mwanangu, wewe unashinda. Au vipi?
Yule mwenyewe mnamtamani.
Oa tutamweka huyo mwanangu.
Wewe usiwaze ndugu yangu. Wewe fanya mazoezi, pambana na utashinda ndugu
Tutamweka huyo.
Wewe tunafanyaje sasa wanangu?
yangu. Mimi nakwambia live hiyo.
Mimi nataka kweli pambano.
Mimi wa kwanza nakusupport ndugu yangu.
Unajua nini? Mimi nilikuwa kweli nataka pambano. Sema sasa nilikuwa da support na kosa afu kingine. Yaani mimi naona kama kanitia ndimu huyu mwanangu. Umeona?
Mimi na ndugu yangu
Oa.
Huyu ndo kanitia ndimu.
Oa tupo babu.
tunakusupport. Sawa? Sisi tunakusupport, tutakuwa upande wako.
Usimsikilize yule.
Oya ngumi jiwe, chuma mlingoti.
Kama kawaida.
Sasa je, mimi ndo nakubali mwanangu, haina hiyo mwanangu.
Hivyo hivyo. Yeah.
Oya.
Kama kawaida mwanangu, poa.
Oa poa basi. Au unasemaje?
Ah, bado poa wanangu.
Tupo pamoja mwanangu.
Nini?
Fresh.
Fresh wanangu. Mimi najadili da.
Poa poa.
Haiwezekani. Haiwezekani.